Na mambo matano tu ya kushirikisha leo katika siri ya kupata mwonekano mzuri, na nitatumia zaidi mfano wangu mimi binafsi ambayo nilikuwa katika shughuli ya kufanya graduation na watu walipenda sana mwonekano wangu, na niko hapa kushare na nyie vitu vitano tu ambavyo vilinipa kupata mwonekano huu mzima mnaoona hapo kwenye picha. Kwa hiyo stick together with me from the start to the last wa hii video, na mimi utajifunza vitu hivyo vitano. Na inaweza ikawa ni wewe mwanaume unaweza kusema kwamba sasa si mfano nautolea mimi wa kwangu, lakini kupitia hizi tips tano ambazo unaenda kuzipata katika hii video itakusaidia hakika. Kwa hiyo ungana na mimi kwa dakika hizi chache tu kusikiliza video hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni fundi. Unajua the dress was so gorgeous, na fundi alichangia kwa asilimia kubwa kwa sababu nilikuwa na mshono wangu, and good thing ni kwamba ule mshono ambao ulikuwa na uhitaji ulikuwa hauna kitambaa chake, kilikuwa hakipo madukani. Kwa hiyo ikabidi ni endane, ni fundi anishauri kushona style ambayo kitambaa hicho kipo, na nilikuwa sijui hata ni style gani ambayo naweza nikashona. Kwa hiyo fundi akanichagulia style nzuri na akaniambia ataniwekea na hivyo viurembo kama mnavyoviona hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuchagua fundi ambaye yuko vizuri, na one of my roommate ndo aliyependekeza hilo, fundi gani niende kwake, maana namfahamu kwamba anashona vizuri. Kwa hiyo akanishonea hilo gauni pamoja na hizo stones za silver. Kwa hiyo that it is the one thing, unapotaka kwenda kufanya shughuli yako yote, hakikisha kwamba unachagua fundi ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo jambo la pili ni swala la jewelries. Jamani, jewelries ni vito kama hereni, pete. Sasa mimi binafsi nimezoea gold. Hata ukiangalia hapa hereni sasa hivi ambayo nimevaa ni gold. Na gauni ambayo nilikuwa nimeshona ilikuwa ni ya silver, yani urembo wake ulikuwa wa silver. Kwa hiyo ningetakiwa kuvaa vito ambavyo ni vya silver pia. Umeona? Kwa hiyo ikanibidi niende nikatafute vitu ambavyo ni vya silver pia, kwa sababu huwezi ukachanganya, kwa mfano kama wanahesabu, huwezi ukachanganya mbuzi na nini na ng'ombe sehemu moja. Hauwezi ukasema una kitu kimoja, hapana. Itahesabika ng'ombe peke yake na mbuzi peke yake. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie swala la jewelry, usichanganye silver wala gold katika muonekano wako mmoja, hapana. Kwa hiyo ikanibidi nitafute chain ya silver pamoja na hereni za silver, na ikanipa muonekano ambao ni nzuri, na hii nilishauriwa na rafiki zangu. Okay? Okay, jambo la tatu ambalo nataka kushare na nyie ni swala la yaani usiweke yale malengo ya kwamba natamani mimi ni katika muonekano wangu niwapite kila mtu. What I planned ni kwamba nilikuwa natamani tu kuwa na muonekano ambao ni simple, ambao uko ndani ya bajeti yangu na ambao nitaufurahia mimi mwenyewe bila kujali kwamba mtu mwingine ameshonaje na kwa gharama gani. Kwa hakikisha kwamba una stick on your budget, usitamani kushindana na mtu, itakunyima wewe mwenyewe furaha. Fanya kile kitu ambacho moyo wako una amani nacho. Na kitu cha nne, kubali ushauri. Unajua tunapoenda kushona, mafundi huwa wanatushauri, lakini pia unaweza ukapata ushauri kupitia marafiki zako ambao uko nao karibu, kwamba jamani, nataka kuvaa hivi, mnanishaurije? Labda hichi kiatu kinaweza kaendana na hii nguo, labda hii hereni inaweza kaendana na muonekano ambao nataka kuwa nao. Kwa hiyo wanaweza kukushauri na kubali kushaurika ili uweze kupata muonekano mzuri. Kipengele cha tano ambacho nataka kuwaambia ni swala la makeup. Nilipaka very very simple makeup na nilijipaka mimi mwenyewe because I am a makeup artist. Kwa hiyo nikajipaka mimi mwenyewe very simple makeup, sikutaka kuweka mambo mengi, just a very simple makeup ambayo nilikuwa nahitaji ni very simple, isiwe na mambo mengi, isiwe yenye kuboa. So niliji makeup mimi mwenyewe, na kwa watu ambao wako Arusha wanaweza kanitafuta, nafanya huduma hiyo ya kupaka watu makeup. Kwa hiyo kama ukiwa na shughuli yoyote unaweza ukanicheck. Lakini pia katika kipengele hichi hichi cha tano nilizingatia rangi tatu. Kwa hiyo from the top till the bottom nilizingatia rangi tatu tu kama jinsi ambavyo nilishare na nyie katika video ambayo ilipita, na rangi hizo nilizozitumia katika muonekano huu ni black ambayo ilikuwa ni kiatu cha black pamoja na nywele, lakini pia pamoja na saa ilikuwa na mkanda wa black, na nikatumia pia silver pamoja na brown. Kwa hiyo unaona kabisa nimezingatia rangi tatu. Unajua kama nilivyoambia kwamba ukizidisha rangi zaidi ya tatu muonekano wako utakuwa hauko vizuri sana. Kwa hiyo stick to maintain On three colors, it will be the best. Thank you. Kati ya vitu vinne huwa unazingatia kitu gani hasa? Na je, katika video iliyopita kuhusu namna ya kuboresha muonekano wako, ni jambo gani ambalo limekusaidia mpaka sasa hivi? Nitafurahi kuona kwamba ukiniandikia kwenye comment niendelee kuona maendeleo yako. Thank you.